Kulingana na akrabu ya kronomita yangu, mpenzi mtazamaji, ni saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na Abra Afrika ya Kati saa 6, tunasema hivyo. Lakini karibu sana, kuna mengi tumekuandalia. Kule Nakuru, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga yupo katika pita pita zake kutafuta nafasi ya kura, itakuwaje? Na vile vile kuna taarifa kemkem tumekuandalia, hautataka kuondoka. Waandishi wetu wa habari wamekita kambi maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi, ili nawe upate kujua kuna nini hapa katika taifa la Kenya. Lakini kwanza tupate muhtasari. Shirika la Red Cross latoa ripoti kwa takriban watu milioni 2 katika kaunti 12 wanakumbwa na baa la njaa kutokana na ukame. Chama cha One Kenya Alliance kinatarajiwa kutangaza atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2022, kwani wapo katika mkutano kule Naivasha. Takriban wanafunzi 6,000 waliochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu waamua kujiunga na taasisi ya anuwai. Kuna nini? Andamana nasi kadi tamati tufike tamati. Jina langu ni Emmanuel Terer, mfasiri katika lugha ya alama na Teresia Wachira. Hapa tunamuita Cheupe. Shirika la Kenya Red Cross limetoa ripoti kwa takriban watu milioni 2 huenda wakakumbwa na baa la njaa kufuatia ukame ambao umedumu tangu mwaka uliopita, huku kaunti 12 zikikumbwa na baa la njaa. Shirika hilo pamoja na mamlaka ya kitaifa inayoshughulika na janga limetoa wito hatua kuchukuliwa ili kukabili janga hilo.
12 counties have been affected, and these are out of the 23 arid and semi-arid counties. Of these 12, 4 are actually the worst affected, and these are Turkana, Garissa, Wajir, and Marsabit. From the prediction, it is said that we may actually get below average rainfall in October, November, December season, which means then that the recovery from this current situation might actually take longer. We are already intervening through different interventions. For example, food distribution. So we have distributed food in some of these counties, in Marsabit, in Garissa, in Wajir, but also through cash transfer.
Tutie kuu sasa katika masuala ya siasa. Baada ya viongozi wa Mlima Kenya Martha Karua, Mwangi Kiunjuri na Moses Kuria kupanga mustakabali wa kisiasa mkoa huo kabla ya uchaguzi mwaka 2022, kuna mgawanyiko unaoonekana kujitokeza kati ya wanasiasa kuhusu kumuunga mkono naibu wa rais William Ruto. Mbunge wa Kandara Alice Wahome ametupilia mbali juhudi za viongozi hao, kwani kulingana naye Mlima Kenya ni eneo la UDA.
Obviously, I belong to the Hustler Nation, and all these people are Hustler Nation supporters. And we in UDA. Our party is UDA. And therefore, those who are talking about a party for Mount Kenya, those people talking about a party for Mount Kenya, we are not together because you need a national party. You cannot come up with a party for Mount Kenya region. In the delegated legislation committee that received the regulations that we've already recommended to Parliament for revocation of the rules. So they will not be in use for this particular coming general elections. People are even wondering where they got some of these figures, because the amount of money that they were even proposing for some positions is quite a lot of money, and I think that is not the way to go. So we need to engage further and do public participation. I know personally, I don't expect to use more than 10 million shillings for the next elections.
Tusalie katika siasa. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akiandamana na viongozi wa kisiasa muda mfupi uliopita wamekuwa katika msafara mjini Nakuru. Odinga amekiri kuwa licha ya kuwa mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku na serikali ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona, imembidi aandae mkutano huo anaosema ni wa maana kwa wananchi wa eneo hilo. Odinga vilevile ameomba mdahalo kuhusu matajiri na maskini utupiliwe mbali ili usihatarishe kuvuruga amani iliyopo nchini kwa sasa.
Hatutaki kuleta vita baina ya matajiri na mafukara. Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri, watajirike. Unaelewa sawa sawa? Yule tajiri hana makosa, ni kwa sababu yeye alipata nafasi ambayo wengine hawakupata. Hiyo nafasi alipata ndio hao wengine vile vile wapewe, wapate nafasi ya kuinuka. China, nchi ya China ndani ya miaka 30 Imetoa watu milioni 500 kutoka kwa hali ya ufukara mpaka kwa hali ya ufanisi, hali ya utajiri. Unaelewa? Kama China nawaweza kupeleka watu milioni 500, tunaweza kupeleka Wakenya milioni 20.
Kwa maana hiyo sasa tusalie katika masuala ya siasa, tunakwenda mubashara kwa mwandishi wetu Dan Kariuki ambaye anafuatilia taarifa kuhusiana na M3 katika siasa za Mlima Kenya.
It's you. Leave, leave. Naam, Emmanuel Terer na kupata mbashara kabisa hapa katika eneo bunge la Thika, kaunti ya Kiambu, ambapo ni wakati ambapo sehemu yote ya Mlima Kenya iko katika hali ya mtanzuko ikijaribu kutafuta ni nani atapeperusha bendera ya sehemu hii ya Mlima Kenya katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambao tumewadia tu miezi 11. Kitu ambayo inaendelea hii leo ni baadhi ya viongozi ikiwemo kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri ambaye alikuwa ni waziri wa kilimo, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wako hapa katika hoteli hii ya Paleo Hotel and Spa ambayo wamekuwa wakijadiliana na wamekuwa na mkutano kwa takriban saa moja ambao tulifika hapa tukapata magari yamepangwa hapa. Viongozi hawa wamekuwa wakijadiliana kwa takriban saa moja. Ikumbuke kuwa viongozi hawa walikuwa wamekutana wiki iliyopita hapo Nairobi, wakadai kuwa ni wakati sehemu yote ya Mlima Kenya iungane waweze kutafuta mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ile katika uchaguzi wa mwaka 2022, na wakadai kuwa wanaalika viongozi kutoka sehemu hii ya Mlima Kenya kuwaunga mkono na wakuwe na muungano mmoja wa sehemu hii yote ya Mlima Kenya. Tumefika hapa tumeona baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge wachache wakitoka kwa baadhi ya chama ikiwemo chama cha kazi ambao Moses Kuria yuko chini yake. Ikumbuke kuwa alitoka katika chama ya PP. Pia iko ile chama ya Party of Democratic Unity. Pia chama hiyo iko hapa katika mkutano hii yote. Hii mkutano huu unajia wakati tu mmoja ambapo muungano wa One Kenya Alliance unakutana katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, na katika mkutano ule ni sura ya Mount Kenya ambayo haijaonekana, na ndiposa viongozi hawa wamekutana hapa. Hata hivyo mkutano huu haujakuwa bila vurugu kidogo. Mkutano huu kama sisi wanahabari tulipata taarifa ya kuwa mkutano huu ungekuwa katika hoteli ya Thika Greens. Hata hivyo tukijaribu kufika hapa tulielezwa kuwa mkutano ule umebadilishwa na ukaletwa hapa katika hoteli ya Paleo Hotel and Spa. Madai ya kuwa ni gavana wa sehemu ya Murang'a Mwangi wa Iria na baadhi ya viongozi ambao hawako katika mrengo huu wakidai kuwa walikuwa katika kusimamisha mkutano ule nzima, wakidai kuwa sio halali. Hata hivyo ndiposa tukakimbia hapa, viongozi hawa walikuja wakabadilisha mahali ambao mkutano huu ulikuwa uandaliwe na kuleta hapa katika hoteli ya Paleo. Hata hivyo ni shughuli nzima ambayo tunazidi kusubiri tukitazama. Mkutano huu umeendelea kwa takriban saa moja. Tunasubiri viongozi hawa Mwangi Kiunjuri, Martha Karua, Moses Kuria baada ya mkutano huo waweza kuzungumza na sisi wanahabari, na ni swali ambalo ningependa hata kuuliza ni kwa nini walibadilisha mahala ama mkutano ambao walikuwa waandae shughuli hii nzima. Hata hivyo ni shughuli ya sehemu ya Mlima Kenya, siasa za Mlima Kenya, ikiwa ni takriban tu miezi 11 kufikia uchaguzi huu mkuu ambao unatarajiwa kuandaliwa. Tunatarajia kuona iwapo wataungana na maybe ukipenda naibu rais. Ikumbuka kuwa Moses Kuria, Mwangi Kiunjuri wamekuwa wakiwa chini na mrengo ya naibu rais William Ruto, na huenda wakaweza kufanya kazi na naibu rais William Ruto. Kwa mfano mmoja wao maybe huenda akawa ni naibu rais William Ruto, na kupa sura ya Mlima Kenya katika uchaguzi huu ambao unajia kwa miezi 11. Hata hivyo ni shughuli nzima ambayo tutakuwa tukifuatilia hapa katika eneo bunge la Thika, kaunti ya Kiambu, na watakapoongea viongozi hawa tutazidi kuandalia taarifa yetu ya mida saa moja, ni nini watasema na nini tajiri na ni sura ipi watapea sehemu yote ya Mlima Kenya. Kwako Terer.
Hapa tunamwita kijana kifyefye, lakini anadadavua kwa ndani kabisa Dan Kariuki kuhusiana na siasa Mlima Kenya. Vile vile siasa inashika kasi kule Nakuru. Kumbuka Raila Odinga yupo na vile vile ni nani atatoa nafasi katika chama cha One Kenya Alliance. Hiyo basi hautataka kukosa. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza rasmi leo kuwa wanafunzi zaidi ya 700,000 waliofanya mtihani wa kitaifa KCSE mwaka jana sasa wana nafasi ya kujua vyuo vikuu watakavyojiunga navyo mwaka huu. Licha ya hayo, wanafunzi Zaidi ya 6,000 waliofuzu kujiunga na vyuo hivyo wameamua kujiunga na shule za taasisi anuwai na za kiufundi tofauti na miaka ya awali. Mwandishi wetu Robert Ouma na maelezo zaidi.
Imekuwa miezi 3 ya ngoja ngoja kwa wanafunzi wapatao 747,161 waliofanya mtihani wao wa kidato cha 4 mwaka jana wa shule za upili, na hii leo kwa wengi wao maisha yatachukua mkondo tofauti. Wizara ya Elimu kupitia kwa ofisi inayotoa huduma ya kuwasajili katika vyuo vikuu mbalimbali imetoa takwimu ya jinsi wanafunzi hao watajiunga na taasisi za kiufundi pamoja na vyuo vikuu.
So when we tell you make four choices, don't be stupid that you want medicine number 1, medicine number 2, medicine number 3, medicine number 4. You are actually a fool. Because you see, in this world there is nothing that is permanent except change.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa tofauti na miaka ya hapo awali, kuna ongezeko la wanafunzi ambao watajiunga na masomo ya vyuo vikuu mwaka huu, huku baraza la kushughulikia wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu ikisisitiza kuwa wanafunzi wote waliopata alama ya cha chanya ama C+ na zaidi watapata nafasi katika vyuo vikuu nchini na hata katika taasisi za anuwai.
Most schools don't even encourage the children to apply in the first instance. Less than, is it 14 or 24% of institutions apply before the results come out. We don't gamble. The teachers of our time, and I'm going to encourage the teachers of today to behave like the teachers of our time.
Aidha, Magoha ameonya wazazi dhidi ya kwenda kinyume na Wizara ya Elimu kwa kubadilishia watoto wao vyuo. Hadi sasa wanafunzi wapatao 7,000 waliofuzu hawajaonyesha nia ya kutaka kusajiliwa katika vyuo vikuu.
We placed children properly. Then parents, through corruption or what have you, moved their children to other schools. Quite a number of those children defied their parents and went to schools that they were taken.
Tofauti na miaka ya hapo awali, wanafunzi zaidi ya 6,000 waliopata alama za kujiunga na vyuo vikuu wamejiunga na taasisi za kiufundi, jambo ambalo limeonekana kuwa taasisi za humo nchini za kiufundi zimeenziwa na hivyo basi masomo ya humo nchini yanachukua mwelekeo mpya. Robert Ouma, Runinga Switch.
Dakika 10 baada ya saa 7 Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, inamaanisha kitu kimoja. Awamu ya kwanza tumekamilisha na sasa tunakwenda katika mapumziko kidunya. Tukirejea kungali kuna taarifa haswa, mwandishi wetu Flora Limuki yupo katika shughuli ya kutafuta maoni ya Wakenya kuhusiana na wanafunzi ambao wamekwenda katika vyuo vikuu, lakini arifiwa ni Sheila Ngetich wala si Limuki.
Karibu tena. Wanafunzi zaidi ya 6,000 waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu wameamua kujiunga na shule za taasisi anuwai na za kiufundi tofauti na miaka ya awali. Kwa taarifa zaidi tunajiunga naye Sheila Ngetich ili tupate maoni ya Wakenya kuhusiana na hili.
Naam, Terer, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa nikiwa katika kaunti ya Kiambu. Na hivi leo Waziri George Magoha ameweza kutangaza rasmi kwamba wanafunzi waliofuzu kidato cha nne wataweza kufahamu ni vyuo vipi ambavyo wataenda kujiunga nazo na je, ni kozi zipi ambazo wataweza kuzifanya. Na jambo ambalo ameweza kutaja ni kwamba baadhi ya wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo vikuu waliweza kuchagua kujiunga na vyuo vya taasisi au TVET. Na nimeweza kuzungumza na baadhi ya Wakenya kuhusu swala hili zima, na haya ni baadhi ya maoni yao.
My name is Mercy Mantaine. I studied at the Technical. I chose technical because, for example, like nilipata, I was engaged with my sisters who studied at the Technical, and they told me that wali come up na story ya watu kikaa na watu wa kampo au hawezi kuengage kwa hustles. Like I'm 19 years na niko kwa nina work na work kwa hustle sahi. This is because ni vile sahi the ile tu kuwa engaged na watu, unapatana na watu wa Thika Tech, hao tu ndio wanakuinvolve kwa story ya hustle, but kampo ni rare. An example, sahi vile tuna work as our platinum group, nimepata most of us, si wote tunafanya Thika, tunafanya technical, tulisomea Thika Tech most of us, na ni ngumu upate mtu wa kampo ana work huko. This is because hao watu walionanga walishafika nini nini hivyo, and then ni ngumu tu upate hao watu wakiwork.
I'm Rose Wabogo, currently working in Platinum, and I would say it's a good idea from Magoha because most of the youths, after they have done their courses in universities, in colleges, they end up into staying idle, of which it engages them in drug abuse, and they end up not being good people in future. So for now, it's a good thing because most of the youths, if they engage in technical training, they are going even to earn more and build their future. Unlike those with the degrees, they also they just decide to be waiting to after they have sent their CV, and that make them end up losing a lot of time in their future after waiting for long, and they are not getting job invites. So for me, I would say I would advise even for those who have degrees and certificates, they should also be very, I should advise them to come and join technical schools for a side hustle. Because for now, even with the COVID issue, most of them are, we are finding even emails from your working places. You are no longer working here. Now, as a youth, you should have a second thought, a plan B at hand. With a technical course at hand, your future and your dreams, your goals won't change at all. So I would say thank you to Magoha, and that is a very good thing for the youths. Thank you.
Naam, Terer, ulivyosikia kutoka kwa Wakenya ni kwamba wanaunga mkono taasisi hizi za TVET wakiamini kwamba litakuwa ni suluhisho kwa ukosefu wa kazi nchini. Na kutoka kwangu sina mengi ila kukurudisha kwako studioni.
Na bila shaka huyo ni Ngetich na kamilisha masuala ya shule anuwai kwa wale ambao wanatafuta nafasi hiyo, lakini tulikuwa tunatafuta mwandishi wetu Flora Limukina, sasa amepatikana, anazungumzia chama cha One Kenya Alliance ambacho kinatarajiwa kutangaza atakapeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka ujao, kwani wamekuwa wakikongamana kwa siku mbili katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Hayo yanajiri wakati kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anapozuru kaunti ya Nakuru. Tunajiunga naye sasa Flora Limuki.
Na kupata vyema Emmanuel Terer, nikiendelea kufuatilia yanayojiri katika jukwaa la kisiasa. Leo ni siku ya pili na ya mwisho ya mkutano wa Viongozi wa chama cha wa muungano wa One Kenya Alliance kule Naivasha, ikiwemo kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa KANU Gideon Moi ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Baringo. Lengo la mkutano huu ni kuchagua kiongozi mmoja atakayepeperusha bendera ya uwaniaji wa rais mwaka ujao. Acha nipate maoni ya Wakenya. Naona ni yupi atakayeongoza katika uchaguzi tunaosubiri mwaka ujao?
Mudavadi.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye kulingana venye tunamsikia, tunasikia matendo yake ama maongeo yake, huyo mzee ako na heshima sana. Alafu ana hizo scandals zinakuanga mingi.
Na Ruto je?
Si umesema hiyo ni hiyo One Kenya Alliance. Ruto si ni flag bearer wa UDA. Yes, atasimama, si yako tu hapo. Si anangojea wakati ifike sasa ndio wapatane na mwenye ako side nyingine.
Sasa mwenye naona anaweza kuwa kwa hiyo oko ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ndio naonelea akiwa hana zile skando mingi, lakini anaweza kuwa kiongozi shupavu.
Mimi ningeona ni Mudavadi.
Kwa nini?
Kwa sababu nikiangalia wengine wote sioni kama kuna wengine wanaweza kusanyisha Kenya na aongoze Kenya bila mapendeleo. Mudavadi mimi ndio naona anaweza tosha.
Na hata hivyo huu muungano unaona kama bado Ruto atawabwaga katika uchaguzi wa mwaka ujao?
Ruto ni noma. Ruto anaweza watandika knockout. Wasipojipanga mi naona Ruto ndiye atanyakua hiyo nini usukani. Mi naona Ruto ako mbele kisiasa.
Haya basi Terer, kama ulivyosikia Wakenya wengi wanaona kwamba Musalia Mudavadi ndiye atakayewakilisha One Kenya Alliance katika uwaniaji wa rais mwaka ujao. Tutazidi kufuatilia habari hii. Narudisha usukani kwako Emmanuel Terer.
Bila shaka siasa mwaka 2022 nasubiri sana kuona kivumbi kitakuwaje, lakini tuelekee katika taarifa nyingine sasa. Vita dhidi ya ukeketaji unaendelea kushika kasi kufikia muda uliotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa ifikapo mwaka wa 2022 ukeketaji utakuwa umefika kikomo humo nchini. Katibu mkuu katika Wizara ya Jinsia, Jebii Kilimo, amesema kuwa sheria zilizozinduliwa na juhudi za kumaliza ukeketaji mashinani zinaendelea. Amesema kuwa rasilimali imewekezwa kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali ili kutoa hamasisho zaidi kwa wakazi kutokana na athari za ukeketaji kwa wasichana. Benedict Loloijo ambaye anasimamia bodi ya kukomesha upashaji tohara kwa wasichana amesema kuwa serikali kuu na kaunti wanafanya juhudi ili kuhakikisha kuwa ukeketaji umekomeshwa.
Target ya president ya 2022 lazima tuweze kupeleka resources mashinani, kwa sababu watu wa mashinani ndio wanaweza kuengage communities at that level. Kwa hivyo sisi tukiwa Anti-FGM board, kazi yetu ni kupeana technical support, kucoordinate na kuhakikisha ya kwamba policy ambayo tumeweka in place inakuwa implemented. Na tunajua ya kwamba Kajiado County ndio county ya kwanza kukuwa na anti-FGM policy ambayo inakuwa implemented saa hii. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa na tunajua Kajiado itakuwa kaunti ya kwanza kuteremsha kabisa statistics ya FGM kufikia mwaka wa 2022. Across border mnajua ya kwamba mwaka wa 2019 mwezi wa 4 maminista wa jinsia kutoka nchi tano, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia na Somalia walisign declaration ya kwamba watafanya kazi pamoja kusimamisha cross border FGM. Na waliweza kukubaliana ya kwamba kukuwe na costed action plan ambayo itakuwa implemented across the borders, na tena kukuwe na research ambayo itaonyesha statistics ya FGM kwa borders inakaaje. Na mwezi wa 10 tutakuwa na hiyo launch ya hizo documents mbili, hiyo action plan na hiyo research ambayo ilifanywa. Kwa hivyo mwezi wa 10 ministers wata launch tena hiyo cross border.
Zia taarifa ya tanzia sasa. Seneta Victor Prengei aliyeteuliwa na chama cha Jubilee ameaga dunia katika ajali ya barabarani iliyotokea kwenye barabara ya Kabarak Nakuru Victor Prengei alikuwa miongoni mwa seneta sita waliokabiliwa na kamati ya nidhamu ya Jubilee mapema mwaka huu. Naibu Rais William Ruto, Kalonzo Musyoka, Seneta Millicent Omanga na Seneta Susan Kihika wametuma ujasiri kwa familia yake na kumkumbuka kama kiongozi shupavu. Bila shaka Mola ailaze roho yake mahali pema peponi. Taasisi ya uhandisi nchini IEK imefungua tawi kuu ambalo litahudumia kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos, Makueni na Kitui. Tawi hilo limeundwa kwa minajili ya kugatua juhudi za taasisi hiyo mashinani na kuwaleta pamoja wahandisi walio wanachama na wale wasio na wanachama. Jukumu la tawi hili litakuwa kupanga mikakati ya mikutano ya wanachama, kuhakikisha malezi mema kwa wanafunzi wa uhandisi walio katika shule zilizo kaunti hizo na wahandisi walio kazini tayari. Tawi hili pia litakuwa na juhudi za kwenda shule za sekondari ili wafunze na kuwapatia motisha wanafunzi walio na azimio la kujiunga na uhandisi. Tuegemee biashara kidogo tu. Shughuli ya uhifadhi wa pesa kupitia mifumo ya kidijitali imeonekana kukumbatiwa na Wakenya tangu ujio wa korona, huku benki ya Equity ikirekodi ongezeko la pato kwa asilimia 66 mwaka huu. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa benki hiyo James Mwangi, mifumo hii imewezesha benki hiyo kurekodi ongezeko la pato kwa hadi asilimia 95 tangu mwanzoni mwa mwaka huu ikilinganishwa na upungufu wa asilimia 12 ya faida kwenye rekodi za kifedha za mwaka jana.
Equity using digital platforms, using self-service platforms, have pushed control, freedom and choice to the customer. It's the customer who chooses what time to bank. Banking has become 24 hours. The control of the account is by the customer, so they have the freedom to do it whenever they want to do, and they have control of their money and their lifestyle. And it's an enabled lifestyle by very convenient digital payments. And increasingly, then we are seeing the bank, the group is defining the new war front in the banking industry. From 2020, where the digital transactions had reached 1 trillion, 1 trillion 027.5 billion, to where it is as at June, 2.4, you see it's a straight line, so suggesting that the marketplace has bounced back to its original trajectory.
Kukamilishwa kwa ujenzi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala kilichoko kaunti ya Kilifi. Kamati hiyo imesema kukamilika kwa ujenzi huo wa takriban bilioni 4.9 kutasaidia katika kukuza sekta ya utalii nchini. Ujenzi wa chuo hicho kilichoanza kujengwa mwaka wa 2013 hujakamilika kwa wakati ufaao, kwani pamekuwa pana tashwishi ya kupata fedha kutoka Wizara ya Fedha na Hazina ya Kitaifa. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Moitalel Ole Kenta, mradi huo umecheleweshwa kwa njama fiche.
So, Chairman, what happened over the years was a bit of push and pull, and the National Treasury not honoring what they had committed towards this project. It is only after so many years that the Tourism Fund came to the realization that we are attracting very negative media reports.
Because it will be tragic for this project to stall. It will be a great loss considering the resources that have been put in place. So I think the most important thing is that it should be completed, but at the same time, whoever has been paid beyond what they deserve, then definitely will ask for a refund and also blacklisting of those people involved. But it's not personal, it's our job, and we are actually implementing the resolution of PIC.
Tumwaye mwaye sasa katika anga za kimataifa. Rais wa Marekani Joe Biden ametetea uamuzi wa kuondoka kwa majeshi yake ya Afghanistan hata baada ya nchi hiyo kutekwa na kundi la Taliban wiki moja iliyopita. Hata hivyo, hisia tofauti zimeibuka kutokana na uamuzi huo wa Marekani. Mariam Jahid anasimulia zaidi.
Siku ya Jumapili, kundi la Taliban ilitangaza ushindi wa kuteka ofisi za makao makuu ya Afghanistan, Kabul, hali ambayo ilimshurutisha rais wa Afghan Ashraf Ghani kutoroka nchi hiyo baada ya serikali yake kusambaratika. Serikali ya Marekani imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha usalama umeimarika katika nchi hiyo kwa miaka 20. Hata hivyo, mambo yalibadilika baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutoa uamuzi wake wa Aprili ulioagiza wanajeshi wote wa Marekani kuondoka Afghanistan mwezi Septemba tarehe 11. Hata hivyo, rais wa Marekani Joe Biden ametetea uamuzi wake wa kuondoa jeshi lake katika nchi hiyo, huku akitaja lengo la Marekani katika nchi hiyo haikuwa kujenga nchi bali kuzuia mashambulizi ya kigaidi katika ardhi ya Marekani.
But if Afghanistan is unable to mount any real resistance to the Taliban now, there is no chance that 1 year, one more year, 5 more years, or 20 more years of U.S. military boots on the ground would have made any difference.
Ni uamuzi ambao umezua hisia mbalimbali, huku mwanaharakati wa haki za wanawake wa Pakistan Malala Yousafzai aliyepata hifadhi nchini Uingereza baada ya kupigwa risasi kichwani na Taliban mnamo mwaka 2012 ametoa wito kwa serikali za Uingereza na Marekani kutafuta mbinu mbadala ili kuwalinda raia wa Afghanistan ambao wako chini ya uongozi wa Taliban. Wakati huo huo, mtandao wa kijamii wa Facebook umepiga marufuku maudhui yoyote yanayounga mkono Taliban katika majukwaa yao. Kundi la Taliban ilitawala Afghanistan mnamo mwaka 1996 hadi mwaka 2001, ikiwa ni nchi tatu tu, Saudi Arabia, Pakistan na Falme za Kiarabu, zikitambua uhalali wa uongozi wao. Swali ni je, kurudi kwa uongozi wa Taliban ni hakikisho kuwa kambi za Al-Qaeda zitaibuka na iwe ni jukwaa la mashambulio ya kigaidi ya kitaifa yanayolenga nchi za Magharibi kati ya nyingine? Mariam Jahid nikiripotia runinga ya Switch.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa kujiunga nasi. Sasa tumefika tamati. Mzalishaji wa taarifa hizi amekuwepo Clifford Ndubi. Sasa tunakwenda katika Diko Diko Viwanjani. Salia na Mwenyezi Mungu.